Gwalima amesisitiza sana, kila tunapokutana kwenye masuala ya kidini, kwenye masuala ya kifamilia, tukae tuweke sehemu ya ajenda ya kujadili masuala haya ya kupiga vita ukatili huu, lakini kupiga vita mambo ambayo yanaendelea ya ushoga pamoja na usagaji. Waheshimiwa viongozi, janga hili ni kubwa, sio janga tu la kitaifa peke yake, ni janga la kidunia. Peke yetu hatuwezi bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Peke yetu hatutaweza bila kuungana kwa pamoja na kukemea vitendo hivi vibaya. Nafahamu tangu hapo mwanzo Mwenyezi Mungu ametuumba mke na mume, kwa maana kwamba kwenda kujaza dunia na kwenda sisi kuongezeka. Lakini sasa hivi mataifa ambayo yameendelea, mnaona jinsi gani wanavyodai haki ya kwamba wakiwa wameoana jinsia moja kwao ni haki kama sehemu ya haki nyingine. Naomba niwaambie katika taifa letu la Tanzania, mila na desturi zetu haziruhusu, lakini pia sheria za nchi yetu haziruhusu. Lakini mbali na hiyo, vitendo hivyo vinapelekea hata tu idadi ya watu duniani itakwenda kupungua, kwa sababu hakutakuwa na uzao wowote. Lakini pia yapo magonjwa mbalimbali yanayojitokeza. Naomba tuwe makini sana na watoto wetu tunapokaa nao majumbani, tuweze kuwalea vizuri katika misingi ya kimungu, tuweze kufunguka kuzungumza nao. Tusipoongea nao na kuzungumza na kujenga urafiki na wao, watoto hao watakwenda kujifunza kupitia mitandao ya kijamii, hizi simu za mikononi wanazitumia pia vibaya. Mwisho wa siku tutapoteza taifa letu. Lakini pia kwa vijana ambao wanadai haki wakiamini kwamba pengine ushoga au usagaji ni haki kama haki zingine, naomba niwaambie kwa sheria zetu za nchi ni kosa kubwa na adhabu zipo na si kitu ambacho cha kufanyia mzaha. Sasa hivi serikali imekuwa na macho makali na kuhakikisha kwamba hata yale maeneo ambayo vitendo hivi vinaashiria wanakuwa wakali na hatua sahihi zinachukuliwa. Hivyo niwaombe tena, niwasisitize wazazi na walezi mlioko hapa, tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie, na ndio lengo kubwa pia ambalo limenileta hapa, kwa sababu ninaamini katika maandiko ya Mwenyezi Mungu kuna mstari unasema, wako wapi wanawake ambao wanaomba? Na mimi naamini nikishirikiana na wanawake wa madhabahu hii tutakwenda kuondoa janga hili kubwa ambalo limeikumba dunia na ambayo linakumba taifa letu. Na wale watumishi pia ambao walimuuliza, twende wapi Bwana? Kwa maana tunaamini wewe ndiye mwenye maneno ya uzima wa milele. Tunapokumbana na changamoto za namna hii, hatuna haja ya kukimbia kimbia. Tuna kila sababu ya kusimama pamoja na kumlilia Mwenyezi Mungu na kumuomba atuondolee janga hili. Na wakati huo huo, kama nilivyoomba, tuweze kushirikiana kwa pamoja na wanawake wengine, liwe kanisa la mfano, tukae pamoja hiyo siku ambayo tutakayoitenga. Waheshimiwa viongozi, mimi nitawapa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha tunatenga siku ya wanawake ndani ya wilaya ya Moshi Manispaa ya